Zetu kwenye magazeti.
Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kutokea ukurasa wa pili, habari kubwa kwelikweli, wino mweusi ukiwa umekolezwa. Samia asema matamasha yaimarishe muungano, ataka la Kizimkazi liache alama kwa watu, agiza ianzishwe taasisi kulisimamia. Hivi sisi kwa bara huku tuna tamasha gani kubwa lenye kutikisa, lenye kuwakusanya watu pamoja wa kitaifa na kimataifa, na likahudhuriwa na viongozi wakuu wa nchi?
Okay. Hapana.
Lipo? Zanzibar wamewezaje wenzetu kuwa na tamasha kubwa kiasi kile lenye kuwakutanisha watu wengi wengi, eh?
Si ndio maana mama akasema matamasha yatumike. Maana na limetangazwa kwa la kitaifa na kimataifa. Sisi hatuna. Ilikuja ile Serengeti lakini ilikuwa ni kwa ajili ya wasanii. Na ulikuwa wanafanyika kama ni usiku ni mmoja tu, usiku mmoja ni kama matamasha mengineyo tu ya
Na lilikuwa linatembea tembea lile matamasha mengine, yaani nataka kama lile la Kizimkazi limetulia pale, watu wakilala wakiamka wanaamkia pale, wako pale, na kwenda kulala unaenda kulala wewe, sio tamasha limelala, yaani unaenda kulala wewe.
Wiki nzima fursa zilizopo, watu wanafanya biashara, ndio.
Tamasha ni mwendo mdundo na limekuwa na wigo mpana kwelikweli, yaani ni kama vile ulivyokuwa unaona maonesho ya Nane Nane kwa wakulima, sijui kuna mabanda ya wanyama na nini, kufungua tunasema kufungua, nitumie Kiswahili gani?
Kabisa.
Kufungua miradi mbalimbali imefanyika pia pale. Unajua, nimeona Mheshimiwa Rais kafungua academy pale, ikihusisha masuala ya sports na nini na miradi mingineyo. Tumechelewa wapi sisi? Ama hatuoni faida ya kile ambacho kinafanywa na Zanzibar Kizimkazi pale, tamasha kubwa kwelikweli la kitaifa, na sasa hivi limepewa hadhi nyingine ya kimataifa,
No. Kimataifa. Sababu lina utalii pia mle ndani.
sababu unajua bara ilihamia visiwani, eh? Bara ilielekea visiwani.
Kabisa.
Yaani ulikuwa ukimtafuta huku mtu unaweza usimpate, watu wako visiwani kule. Na niliona baadhi ya wakuu wa mikoa wako kule. Watendaji wakuu wa serikali hao ndio tuseme walikuwa kule. Mheshimiwa Rais yupo kule.
Yupo kule.
Zanzibar wenyewe ndio wenye tamasha lao kule ndio tuseme wako kule. Sisi tumeachwa wapi?
Kwa ni tamasha.
Tuko na tamasha kubwa huku pia bara lenye kutambulisha Tanzania bara na mambo yake.
Na wao wa visiwani waje huku pia.
Ndio.
Waseme bwana tunaenda kwenye tamasha la kimataifa Dodoma kule. Na sisi huku si ndio kila kitu na sisi.
Au lazima liwe Dodoma.
Lazima iwe Dodoma, unapeleka wapi?
Lazima lifanyike Dodoma.
Hapa ndo katikati mwenyewe.
Mkipeleka kwingine basi itakuwa ni masuala mengine tu, lakini kwa kweli tamasha kama la namna hiyo lazima, kwa sababu ndo eneo kimsingi liko kati, linawaleta watu pamoja, lazima tafanyike Dodoma.
Kwa tuna kila sababu ya kufanya pia. Kwa mwaka tukipiga moja hilo, inawezekana.
Kwa sababu kule si kila mwaka wanakunguta moja.
Kila mwaka inafanyika. Kwa moja.
Aliko limesheheni bwana
Yaani limekuwa kama hivyo ambavyo nilisema MJ, kama vile maadhimisho ya kimataifa ya Nane Nane, kama vile maonesho ya kimataifa ya kibiashara Sabasaba.
ya Sabasaba kule.
Sasa tukiwa tuwe na tamasha pia lenye namna hiyo. Wigo mpana.
Na uzuri wa la tamasha lile la Kizimkazi, yani tamaduni zilikuwa zimewekwa mbele pia. Watu wanashuhudia tamaduni zao. Lakini ni kivutio kikubwa kwelikweli kwa watalii, kwa sababu dunia ilikuwa inaangalia pale ile tamasha.
Kaa kimya kabisa.
Kwa hiyo watalii pia wanavutika pale. Maana sisi hatujaona kabisa. Hatujaona. Na tamasha kama lile manake kwa hali ya kawaida tu, mazingira ya kawaida wananchi, linakuwa chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii.
Na utalii. Kabisa.
Kwa mazingira ya kawaida tu litasimamiwa hapo.
Sababu ni moja kati ya sekta ambayo pia inataka kutangaza utalii na vitu ambavyo vipo katika taifa.
Lilipigwa moja lile, ndio lilikuwa linazunguka, sijui lilipigwa moja. Bwana lilikuwa lina maneno lile.
Na ile MJ haikuwa tamasha la kuweza kusema unatangaza nini.
Yaani
Kwa sababu hata jina lenyewe tu lililokuwa limepewa Serengeti, huoni kama Serengeti yenyewe ina
lile ilikuwa linatafuta namna tu ya watu namna ya kuchumpa na nini, bali lilipigwa kelele lile.
Maana ile unakuta ilikuwa ni wale unaona kabisa limekusanya watu fulani tu basi wapo mle.
Lilizungumzwa lile tamasha lile. Yes, na ilikuwa na watu fulani fulani yani. Na pesa ilikuwa imetupiwa. Hatari bwana wewe, hatari, hatari.
Mzigo.
Pesa ilikuwa imetumbukizwa mule, hatari.
Wewe unamkumbuka kipindi hicho mheshimiwa?
Ndio, nakumbuka.
Unakumbuka eh? Lilizungumzwa ile tamasha bana.
Na sijui kama zilikuwa zinarudi zile pesa.
Zinarudi wananchi wewe.
Maana raha ya tamasha pia mambo yaonekane imelipa.
Rudi wapi bwana mwananchi? Bwana kutuambia mambo mengine.
Kizimkazi imelipa.
Eh?
Kizimkazi imelipa.
Lile la kitaifa kule Zanzibar. Na limepewa hadhi za la kitaifa na kimataifa.
Na kimataifa.
Kama ilivyokuwa nane nane tu hapa, kitaifa na kimataifa.
Kimataifa.
Maana kusema kimataifa mwaka unaokuja, maana tutashuhudia nchi mbalimbali zitakazokuja na utamaduni wao pale. Sasa zile nchi zitakapokuwa zimeingia kwa ajili ya ile tamasha, maana ndio utalii ule.
Ndio.
Fursa za kiuchumi zinaongezeka pale. Kuna hoteli za kisasa ziko nyingi pale Zanzibar. Tayari dili hilo. Wanataka nini tena? Wakishafika pale ndio sehemu ya kusambazia pia maeneo. Bwana Zanzibar tuna utalii huu, tuna utalii huu, tuna utalii huu. Bwana huku Bongo, Dar es Salaam Bongo kama ilivyoimbwa Bongo. Hatari bwana, ilipigwa moja hilo. Ilikuwa na malalamiko hilo. Fedha zimetumika hivi na vile na nini, mambo kibao. Bwana Wasira asifu tija uwekezaji wa serikali. Habari iko ukurasa wa pili. Hivi nimemsoma Wasira hapa nimekumbuka kitu. Chama cha Mapinduzi bado hakijajaza nafasi ya makamu mwenyekiti eh?
Bado.
Bado eh? Haiko wazi.
Bado. Kwa nini umemsoma mheshimiwa?
Bado hajifikiria fikiria. So, kwenye kati ya wale waliotajwa tajwa sina Wasira alikuwemo.
Au kati ya wale ambao walitajwa kipindi kile?
Kwa hiyo nilivyomsoma Wasira hapa nimekumbuka eh.
Ndio. Ukakumbuka hilo. Bado. Labda wiki hii tunaweza tukaamka na hiyo story.
Hivi Wasira hawezi kubaki kuwa tunu ya taifa
Mzee Wasira. Kwa maana gani?
ya kwenda kuchota maarifa tu, sio kufanya kazi tena, kwenda kuchota maarifa tu. Ndio maana kama mzee Sinde Warioba.
Kama mzee Sinde Warioba.
Yaani wale wabakie kwenye zile kazi ndogo ndogo ambazo tunahitaji mawazo yao yenye ukomavu kwamba tunahitaji jambo fulani ndio kwenye hili kwa sababu labda jambo hili ni la muda la miezi mitatu miwili, tumweke mzee fulani hapa atusaidie kwenye mawazo hapa, kama ambavyo mzee Sinde Warioba huwa anatumika kwenye tunasema zile kamati mbalimbali ambazo huwa zinaundwa pengine labda kwenye uchunguzi wa jambo fulani na nini.
Kabisa kwamba wanakuwaga na jicho la kuona mbele pia.
Sasa wabaki wakina mzee Steven Wasira kule.
Ndio.
Bwana kuna jambo fulani tunaona kama haliendi sawa, tuliundie tume. Bwana kwenye hii tume labda mwenyekiti atakuwa mzee Steven Wasira, kwa sababu tayari kuna mambo mengi amekwisha kuyaona huko nyuma.
Wasira.
Kwa hiyo atatuongoza vizuri kwenye ile eneo. Na ile kamati sio kwamba inakwenda muda mrefu, huwa inapewa labda mwezi mmoja, miezi miwili, mitatu, kukamilisha ile zoezi, kuleta kwa mheshimiwa rais ama kupeleka kwa mheshimiwa fulani.
Ndio. Inawezekana. Inawezekana mzee wetu.
Zinabaki kwa tunu kwa matumizi hayo.
Na jambo la kutokea, kuna mijadala ile ya kitaifa, ile midahalo ya vijana nini.
Ndio. Manake hao hatuwatumii kwenye chama kimoja, isipokuwa tunawatumia kwa muktadha wa kitaifa.
Kwa manufaa ya taifa. Inawezekana. Inawezekana.
Tuwabakishe tunu bwana hawa.
Maana bado wapo vijana pia wengi wanaweza kufanya ile kazi.
Bado tuko nao. Yaani mi huwa namfurahia sana mzee Sinde Warioba. Huwa namfurahia sana mzee wangu. Waziri mstaafu na jaji mstaafu.
Ndio.
Akiketi akialikwa sehemu kuzungumza jambo unasema yes, hii ni tunu ya taifa. Namna ambavyo anapasua. Na yeye huwa yuko katikati yani. Na nachompenda zaidi mzee Sinde Warioba, yeye huwa anachokizungumza ni kwa muktadha wa maslahi ya kitaifa.
Ya kitaifa.
Yaani huwa azungumzi kwa maana ya nimpendezeshe mtu fulani, labda nimfanye mtu fulani atabasamu.
Kama nyeupe nyeupe.
Kama anachinja anachinja.
Kabisa.
Kama nyekundu atasema hii ni nyekundu.
Nyekundu.
Sio mara kuna rangi fulani hazieleweki, sijui chani kiwiti na nini.
Kama ina
Yaani rangi zinakuwa nyingi mle ndani. Akikwambia nyeusi bwana, hii ni nyeusi.
nyeusi tu.
Hii nyekundu ni nyekundu.
Na amekuwa na maarifa kweli kweli. Amekuwa akisema.
Bwana, mamia wamzika mwanamke aliyeuawa Dar es Salaam, ukurasa wa 7. Haisi yaua watu 8 Bunda, ukurasa wa 7 pia.
Do.
Ukienda ukurasa wa 20, watoto 6 wafa wakiogelea skimu ya mpunga.
Ase. Do. Zote taarifa za vifo tu hizo. Gazeti gani?
Hawa Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Watoto 6 wafa wakiogelea skimu ya mpunga. Sasa najiuliza, hizi skimu hazina uangalizi wakati huu? Unajua jamii sasa hivi tuna tabia moja, mwananchi, tuna tabia moja.
Moja.
Hata umkute mtoto yuko kwenye hatari kiasi gani, utamwangalia tu na utaendelea na mambo yako. Ndio jamii ambayo tuko nayo sasa hivi. Ile kwamba we toka hapo nitakutandika, haipo, haipo.
Haipo.
Yaani unamkuta kabisa mtoto huyu yuko kwenye hatari hapa, hauna mtazama tu, unafuata utaratibu wako. Na hili limeletelezwa na mambo kadhaa.
Moja.
Moja ni ile ya kwa nia njema kabisa, nikifanya jambo kwa wema kabisa, lakini mzazi unakuja juu, huyu sio mwanao bwana, huwezi kumtandika huyu.
Kitaka kusaidia. Zamani hatukuwa nazo hizo MJ. Tulikuwa ugomvi hatuingilii huo.
Hilo limetuharibu kweli kweli.
Siku hizi watoto kwa watoto wakigombana tu wazazi na nyinyi ndo mnaibuka na nyinyi mnaingia kwenye ugomvi na mnanuniana.
Na nyie tayari mmeingia kwenye ugomvi,
Alafu baadaye wenzenu hapo wanaenda kucheza pembeni.
wanacheza
Ndio maana zamani sisi alikuwa mtoto wa mwenzio ni wako pia.
kwako, na ulikuwa unaweza kumwadhibu.
Vizuri tu. Unamjua matatizo ya mtoto wangu wewe? Sasa wewe kila siku unashazoea kutengeneza.
Lakini kumbe huenda ningemwacha kwenye lile eneo angepata shida zaidi kuliko adhabu niliyompatia mimi.
Zaidi ya hiyo.
Na adhabu niliyompatia mimi ya kumfundisha kwamba hapa hapana.
Kabisa. Na MJ inawezekana ulimkanya tu kwa maneno. Toka hilo eneo sio zuri, usicheze hapo. Anawezekana mtoto mwenyewe pia wa miaka 3 2 akakubetulia mdomo na akakubeza.
Na akaenda nyumbani akasema, mama, nimekutana na mtu fulani amenitukana.
Amenitukana.
Amekutukana yeye.
Namtukania mimi mwanangu wewe.
Umefika pale. Kwa hiyo tuna jamii ambayo imeporomoka kweli kweli kuaminiana.
Kumekucha.
Tuna mambo mengi kiukweli. Inawezekana hawa sita wakati wanaogelewa na watu wanawaona tu, wanawaona tu.
Waliwaona.
Bwana, mtoto ashikiliwa uchunguzi kuibwa kwa watoto, ukurasa wa 7. Mtoto ashikiliwa uchunguzi kuibwa kwa watoto.
Ashikiliwa uchunguzi kuibwa kwa watoto. Du.
Habari iko ukurasa wa 7.
Hii nayo yenyewe sasa.
Shughuli hiyo imesimama. Manake mtoto anahusika pia na yeye kwenye kusababisha watoto wenzake kuibiwa. Mtoto ashikiliwa uchunguzi kuibwa kwa watoto.
Du.
Bwana, tume yataka vyama visiingilie daftari la kura, ukurasa wa 3. Lakini wazao watabiriwa neema miradi kimkakati, habari iko ukurasa wa 3 pia. Tanzania yavuna tija maboresho bandari, ukurasa ni ule wa 4 ndani ya gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Bwana, Nipashe
Mwanga wa jamii.
wameandika watu kutoweka, polisi atakiwa kuwajibika. Nipashe hawa. Mimi nawasoma gazeti watu kutoweka, polisi atakiwa kuwajibika.
Watu kutoweka Nipashe.
Brother, mzee mwenzangu
Nipo hapa.
atoweki kwa sababu ya pengine mimi na mtu fulani tumechukizana, mimi namtowesha. Lazima polisi wajue kwa nini ametoweka. Atoweke kwa nia nyingine ovu, lazima polisi wajue kwa nini katoweka.
Ndio.
Iwe kaagizwa na mganga, iwe kwa matumizi mengine yote, lazima wajue kwa nini ametoweka.
Ametoweka. Ndio jukumu lao.
Ndio jukumu lao. Yaani tusijifiche kwenye vivuli vya waganga sana. Mganga kaagiza kiungo. Tunashindwa kudhibiti ya waganga wanaoagiza viungo.
Intelijensia zinafanyaje kazi?
Isome kwamba hichi kinachoendelea sasa hivi ya watu kupotea, viashiria hivi vinatupa tafsiri fulani fulani. Lakini uzuri ni kwamba wananchi, sijui niongee kwa nguvu, sijui taratibu. Uzuri ni kwamba wakati mwingine wanaotoweka wanapatikana, na wakipatikana huwa hatujui historia imekuwaje,
Kupotezwa kwao ilikuwaje? Nini kiliwasibu?
kwa sababu huyo hakufika hata kwa mganga huyo wa kienyeji, hakufika, kafikia kwenye mateso, baadaye kapatikana. Hivi hawa huwa hawatupi dira kweli ya kujua kinachoendelea? Hawa wanaotoweka na kupatikana baadaye huwa hawatupi kabisa dira ya kinachoendelea kweli kabisa, mkakaa naye pale. Wengine huwa kabla hata ya kwenda jeshi la polisi kuna simulizi huwa zinaanza huko nyuma. Nilipita hapa, nilipita hapa, nikapita pale, nikapita pale, nikajikuta niko eneo fulani, nimeshateswa, nimekung'utwa kweli kweli. Baada ya hapo
Kimya.
tunakuja na taarifa za waganga.
Stori ikaishia.
Taarifa zinazokuja baadaye zinakuja taarifa za Za waganga. Sawa, hizo zipo na tunazikubali.
Hizi nyingine vipi?
Hizi nyingine bwana, mlezi anavyoweza kuathiri familia afya ya akili. Sawa eh? Ndani ya gazeti la Nipashe. Mwananchi baadaye tena